Mheshimiwa. Haya, haya, Fulangenge hoye! Fulangenge hoye! Onyesha full tamu ya Fulangenge na vigelegele, full time, full time, full time, full time. Haya, sasa kwanza mumekaa kutoka mapema sana, si ndio? Kwa hivyo sitaweza kupoteza wakati. Nataka kushukuru komiti ya CDF na board kwa mpango huu wa climate change. Alafu nachukua fursa ya kipekee yake kuwashukuru sana kwa sababu wameichagua Jomvu kutoka kote walikotoka Nairobi. Wapigeni makofi kuwa wageni wetu wa hapa Jomvu. Mimi nataka kumshukuru Chair Musa Sirma, mheshimiwa, na vile vile chair wa bodi na komiti zao zote mbili kwa kuweza kutenga wakati wao kufika hapa. Pia tuna ndugu zetu wa hapa nyumbani, Mheshimiwa Tandaza ni vice chair, mpigeni makofi mheshimiwa jirani yangu hapa. Alafu vile vile na Mheshimiwa Sudi Machele ambaye ni jirani yangu pande ile ya Mvita, mpigieni makofi. Kwa hivyo vile vile wenzangu watakuja hapa kujiintroduce, lakini mimi nimesema leo mgeni njoo mwenyeji kuja kwao. Wameweza kuchukua fursa ya kutembelea Maganda Primary School. Alafu pale Maganda tulikuwa na shida, watoto wanasoma madarasa mawili chini ya mti. Mimi na marafiki zangu akiwamo gavana, akiwamo MCA na marafiki wengi, tukajitolea kujenga madarasa mawili kibinafsi. Lakini leo nawaomba kama waweza kunipatia, kwa uwezo wa Mungu najua nitafaulu, madarasa manne ili tuweze kuweka pale Maganda. Alafu vile vile kwa vile wanakwenda Kwale, na mimi nataka nimweleze chair na wote waliofika hapa kuwa nawakaribisha Disemba. Kila mwaka nilikuwa nafanya annual boat racing competition hapa chini Mkupe, lakini kwa tamu ya pili sasa, kwa vile ilikuwa jambo la maana, mambo yale ya boat racing yameweza kuchukuliwa na kusimamiwa na County Government of Mombasa. Mpigieni makofi gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Sasa Abdulswamad Sharif Nassir ndio ambaye anasimamia. Emily waziri, na vile vile Emily wapi? Asante sana Emily, mpigieni makofi Mheshimiwa Emily. Mpigieni makofi Mheshimiwa Dan Manyala wa kaunti, waziri wa barabara. Mpigieni makofi Mohamed Osman, waziri wetu wa trade. Viongozi vitengo vya usalama wote nimewatambua. Machifu wetu wapigieni makofi sana. CDMC ya Disaster Management Committee iliyoko hapa, pigeni makofi. Amina Bala Delta Force. Kwa hivyo mimi katika kumalizia, kuna neno moja hapa lazima niseme. Hapa kulikuwa hakuangaliliki. Leo kumetengenezwa Mkupe Bridge, ni kweli ama si kweli? Leo hiyo bridge ya connect hapa na Kwale, hata bwana Chea, wajua mimi ni mwanasiasa, na Kabwakoo pale natandaza mimi rafiki yangu sana, Mimi nawaomba jamaa, ile ustaarabu na wema wa watu wa Jomvu, mnawekea boti jamaa hapa, japo ni raidi moja jamani, tupige raidi moja peke yake, musikie raha. Tuwape na kamba, tuwape na samaki, ama sivyo? Alafu yule Mheshimiwa Oburu Odinga alisema siku ile mke wake wa kwanza anamtafutia helper, na yeye tukimwangalia umri wake sawa na Chairman Musa Sirma, akiingia kwenye boti pia tumtafutie helper kutoka Jomvu. Four term. Sasa nasema hivi, Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa kuanzisha MGR. Alipokuja hapa kuanzisha MGR akatupa milioni 10 za maganda. Mpigieni makofi Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto akatupa milioni 70 za kutengeza soko Mikindani, mpigieni makofi yake. Mheshimiwa William Ruto amemtuma Mvurya juzi na milioni 39 za kutengeneza stadium ya Amani, mpigieni makofi yake. Mheshimiwa William Samoei Ruto leo yuwajua kama kamati ya Kenya mzima leo iko hapa ndani ya Jomvu, tuwajipigie makofi. Jomvu juzi wakati wa mambo ya World Drug Day, Raymond Omolo ambaye ni PS wa Internal Security alikuwa hapa Jomvu ili kuadhimisha mambo hayo. Apigeni makofi kwa hayo mambo. The World Sickle Cell Day iliadhimishwa hapa Kajembe High School hapa Jomvu, tujipigie makofi. Ni kumaanisha Jomvu sasa imeanza kujulikana. Jomvu ndio mahali ambapo kila kitu watu wanakuja kushirikiana na sisi. Kwa maana hiyo, nawaomba kwa unyenyekevu, na tuliweka maamuzi hapa, na Mheshimiwa Ruto alipokuja hapa, nataka niwaeleze kitu kimoja. Sisi watu wa Miritini ndio ambao twastahili saa hizi tusimame na Rais Ruto, kwa sababu wakati nilipojenga Miritini Complex, Mheshimiwa William Samoei Ruto alipokuwa Deputy President, wakati kila mmoja alikuwa anaogopa ku associate na yeye, mimi nilimleta pale Miritini Complex. Ni kweli ama si kweli? Na alipokuja pale akatupa milioni 5 na tukatumia formula ya labor based tukajenga madarasa 4 mpaka leo yako. Mpigieni makofi William Samoei Ruto. Kwa hivyo amekuwa mshirika wetu kutoka akiwa makamu wa rais. Alafu mafahamu sana nyinyi watu wa Miritini, jamanini, huyu rais ashakuja nyumbani kwa Fulangenge Miritini mara mbili, ukweli ama si kweli? Mpigieni Fulangenge kumhosti Rais William Samoei Ruto ndani ya nyumba yake. Ikiwa huyu rafiki namna hii, nionyesheni tutamu yake, tutamu yake, tutamu yake, tutamu, tutamu, tutamu. Na tutamu ya gavana, tutamu ya gavana, tutamu ya gavana, tutamu ya gavana. Na sasa nataka nisikie dunia ikipasuka, four tamu ya na kule Lagoreti watakayemregesha Peter Salati, tumpigie makofi hapa Jomvu. Na Mheshimiwa Musa Sirma ameongoza vipindi 5 na mimi nitaka kufuata nyayo zake. Kwa hivyo kule Eldama Ravine tunamwombea Mungu hapa ili mambo yake yawe mazuri. Piga nduru ya chama ni Musa Sirma hapa Jomvu. Na Mheshimiwa Tandaza ati yuwasema kwa vile atoka Kwale akija Jomvu mpaka eke muhogo na samaki na papa.
Lakini twasema kule Matuga watu wasutishetishe. Mheshimiwa Tandaza, maneno atatandaza, piga nduru yake tena kwa kura ya Tandaza. Alafu hapa Mvita jirani, tukianguka kibarani twafika Umatele, Mvita Matele, viva moto! Huyu kijana Matele ni moto wa kuotea mbali. Ambia tuulize sasa, Mheshimiwa Tandaza, nashukuru sana. Anayekufuata kwa matatizo, huyo ndio rafiki. Kwa hivyo Mama Amina